Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela eh? Kwa mtu anaitwa Mnolela, si Mnolela, ndio nimemsikia Mnolela ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika, mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined, na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile zake anapiga, yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu haja train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na Mnolela wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sijui kama ameshaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na wewe Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anapowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara. Upotoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida. Akatoka. Tangu hapo hajacheza, anauguza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka training session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tunafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, alafu kwenye game yenye high intensity, alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa hiyo mriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizi tabia. Jayrutty amelipa yule mchezaji kama ambavyo atalipa mwakani kumkataba wake tuliongea na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka? Hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba. Ulisema Damaru, ulisema issue yake ni nini?
Ulisema kwamba shauri lenu mnapoelekea sasa CAS na miaka mingine, Simba
Iwapo DAMARO.
Sasa
wakishinda kwenye picha ya mpira wa Tanzania ambacho kinakwenda kutokea.
unajua katika vitu ambavyo tunataka haki, kama foreigners ni 12 up to 12, basi vilabu vyote viwe na access up to 12. Sio klabu moja inatumia ujanja, sio ujanja na hila kuongeza foreigners. Hicho ndio haki tunayotaka.
Na kama window hiyo inawezekana, basi hiyo window hiyo wazi kwa timu zote kupata hivyo. Sio window haijulikani imekujaje alafu timu nyingine inafaidika zaidi ya nyenzake. Yaani tatizo la watu hawaoni kama kuna club moja imepata advantage ambayo vilabu vingine hawana. Haioni watu. Kwa sababu kiuhalisia yule ni foreigner amekuja hapa kwa ITC. Fine. Lakini sasa alivyoingia hizo haiwezekani. Na TFF ameshindwa sisi kanuni zake zinasema awe mzawa, sawa, awe na passport, sawa, awe na ID, lakini awe mzawa. Damaro sio mzawa. Damaro sio mzawa. Kwa hiyo watakachoamua, kwa sababu tunaomba review, wayajibu yale ya kwetu ambayo tumeyaomba. Wakiajibu tutapokea, kama hatujaridhika tutaenda mbele ya safari. Au wenye mpira wao, wenye mahakama ambao wako huru, nao wataangalia, watatuambia. Na nahisi hii pia itaform kesi. Unajua kesi zikiamuliwa zina form basis ya future dealings za hawa wachezaji. Yaani kasi ikija kuamua hii kesi itakuja kuwa ya mfano. Nchi ambayo haina dual nationality lakini inakuwa na mchezaji ambaye huyo mchezaji ni raia lakini hawezi kucheza timu ya taifa, lakini ni raia. Kwa hiyo kuna kesi moja iko hapa ambayo ni very unique kwenye kesi ya Damaro ambayo tunaitafuta mwisho wake. FIFA nao nafikiri watakuwa wamefungua kitu ambacho kitawasaidia huko mbele ya safari. Kuhusu kuhoji, hivi tuliandika barua TFF lini? Unaweza kunikumbusha? Sio kama tumeandika ile barua ya Damaro. Yaani nafikiri baada ya usajili kufungwa haikuchukua muda, Januari. Ndio tukaona mbona wenzetu wana wachezaji 13? Tukaambiwa huyu mmoja ni raia. Raia, ndio raia ule. Unajua issue ilikwenda
Tarehe 23 Januari. Tarehe 23.
Ndio tuliandika barua. Sasa ndio tuliandika barua TFF. Kwa sio kama tumeanza leo, tuliandika 23 Januari kupinga. Yes.
2025, tarehe 23 mwezi Januari.
25. Kwa hiyo 25
Yes.
kuandika TFF ya uraia.
Yes, ya uraia ya kuwaombea wachezaji wengine.
Kuombea wachezaji wengine. Kuombea wachezaji wengine ndio sisi in fact tuliandikia kutafuta utaratibu. Kwa sababu tukisoma zile nani za uhamiaji, unajua kupata uhamiaji kwanza natakiwa aombe mchezaji mwenyewe kama ni mwenyewe. Kwa mpira, kama mcheza mpira kama ana manufaa kwa wananchi, uraia wake unatakiwa uombwe na TFF. Kibu uraia wake uliombwa na TFF kwa sababu inamwombea acheze timu gani? Ya taifa. Na Kibu ni stateless, mkimbizi. Ukienda kwenye kanuni za FIFA, Kibu wanaitwa stateless. Hakuwa na uraia wowote yule. Amekuja kama mtoto hapa mkimbizi, yuko kwenye kambi ya wakimbizi, ndio akatoka huko akaanza kucheza mpira, akawa Mtanzania, Mtanzania, kumbe sio Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa ni stateless. Hajawahi kucheza mpira popote. Sasa zile kuna kanuni zake za FIFA, na ndio maana hata uraia wake uliombwa na TFF. Sio Simba ilimwombea uraia. Kwa hiyo naomba kwanza niliweke samaki, kuna watu wana confuse ya Kibu na hii ya Damaro. Haviko sawa kabisa. Damaro alikuwa mgine, kaja Tanzania hapa mgine. Na mpaka sasa ukienda kwenye TMS ni mgine. Umenielewa hapo dada? Ehe. Haya, uwanja mpya ni kweli nimejulishwa na trustees kwamba mwekezaji ameomba kujenga sio uwanja, training facility ya Bunju, kutengeneza training facility za Bunju, kwa sababu katika maelekezo yaliyotolewa mwanasheria mkuu wa serikali ni kwamba Bunju iwe developed pamoja kati ya klabu na mwekezaji. Hayo ndio ilikuwa maelekezo yaliyotoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu Bunju.
Ila Msimbazi inabaki ni mali ya klabu. Tuko hapo. Kwa hiyo kufuatia maelekezo ndio mwekezaji akaomba sasa kwa trustees ambao ndio wanashikilia mali za wanachama kwamba mimi nataka kuwekeza pale Bunju. Sasa trustees mmoja akanipigia, bwana, hili nafikiri litakuja kwenu kwenye bodi muweze kulichakata. Kwa hiyo likija likifika tutalichakata tuone tunafanyaje. Sawa? Ila Jayrutty yeye, jamani, Jayrutty ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Sawa? Sio mwekezaji wa Simba, ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Katika mkataba wake ule anasema kila mwaka atatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba. Na kama Simba itaonekana kwamba ujenzi huo hauna mwafaka mzuri, itakaa naye kukubaliana jinsi ya kupanga hilo lifanyike, lifanyikeje. Ndio mkataba unavyosema. Kwa hiyo kila mwaka anatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Kwa miaka mitano maana yake bilioni ngapi? 5. Yeye ni mzabuni, sio mwekezaji. Kwa hiyo pesa tutakaa naye, tutaona plani yake ambayo inakuja nayo. Tutasema sasa hiyo 5 bilioni kuliko kujenga kiwanja cha watu 8,000, bora tutafute na pesa zingine tujenge pengine kiwanja kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakaa tuwazungumza naye jinsi ya kufanya. Sasa watu wameanza kufikiri kwamba kuna ugomvi. Hakuna ugomvi wowote. Hakuna ugomvi wowote hata kidogo. Sawa jamani? Haya.
Tumalize nzuri.
Katiba simalize, kuna katiba mpya. Katiba mpya sasa hivi kuna kamati maalum ambayo sasa imeundwa kati ya mwekezaji na trustees. Wanapitia kitu kinaitwa shareholders agreement, makubaliano mapya. Wakishamaliza hiyo shareholders agreement, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye katiba yanaenda sasa kuingizwa kwenye kampuni kule. Kwa mfano, mbia wa kampuni kule alikuwa ni Simba Holding. Sasa imebadilika ni trustees wenyewe. Kwa hiyo itatolewa Simba Holding, ataingia trustees. Na mengine yote ambayo yatatokea ndani ya shareholders agreement yataenda kubadilishwa kule BRELA ili yasomeke vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hiyo kamati imalize kazi yake, kumalizia shareholders agreement, twende tubadilishe kule BRELA, kampuni ziwe sawa na mambo yanaendelea. Mimi mpaka sasa sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Sioni sababu. Naona 12 wanatosha, na hata huyu wanatafuta kupitia sijui milango ya pembeni ya nini, hii ifungwe kabisa. Hamna sababu hata moja. Kama unaweza kupata wachezaji 12 wa kigeni wazuri, wanatosha kabisa kuchallenge ubingwa wa Afrika. Na tunakaribia huko. Tunakaribia huko kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Ila pia sioni sababu ya kupunguza, kwa sababu inaleta ushindani mzuri. Unakuta katika wanaanza 11, kuna 4, 5 mpaka 6 wanapenya wa Tanzania, na they have to raise their level ili kuwaweka foreigner nje. Kwa hiyo msichukie sana foreigner akikaa nje, ni kwamba mzao amefanya nini? Ame raise the standard, anamweka nje foreigner. Foreigner sio na automatic. Mtu asicheze kwa ajili ya kopi ya passport, acheze kwenye uwezo wa uwanjani. Ndio uzuri wa kuwa na wachezaji 12. Yeah.
Mawili.
La kwanza ni wakati nimeongea hapa, unajua kikanuni mimi kama kiongozi kuongelea waamuzi hairuhusiwi, kanuni zinakataza. Ndio maana tumeandika sana, lakini hizi hisia zimekuwa ni kali sana. Ndio maana mojawapo ya sababu hasa ya kuja kuongea hapa, kama nakumbuka, nimewasihi wanasimba wawe wa nini? Wawe watulivu, kwa sababu nimeona hisia ni kubwa sana, hisia ni kali sana, na wengine wananiandikia na message yaani ukiona watu, unajua mechi ikishakuwa kubwa yanatokea makosa hizi mechi ndogo, unajua mnaweza kushinda goli 2 3, unajua hata ukipotezewa moja nini. Kwa hiyo hazileti ghadhabu sana. Mechi kubwa nafasi moja mbili ukionekana hujapata, kwa sababu sio rahisi kupata kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa nchi hizi zinajulikana.
Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hizi mechi kubwa walistahili kupata matokeo na hawakupata. Sasa wao wanaona kama vile kuna ni mpango, wanaona sijui nini. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu sisi viongozi kuengage mamlaka, ni hilo ndio nalosema. Wao watulie, waisupport timu yao. Unajua hivi nani anaweza kuamini kwamba hii Simba inayoanza ili karibu wachezaji 7 wameingia Simba Januari, wana miezi 3. Na benchi la ufundi hili lina miezi 3. Mnaamini hicho kitu? Yaani hii timu katika ile first 11 ya Simba kuna wachezaji mpaka 7 wameingia, wengine Tanzania, wao wameingia Simba, wamekutana na kocha mpya, benchi jipya Januari Mapinduzi Zanzibar. Na wengine wamekuja Mapinduzi yameshaisha. Lakini in 3 months ndio timu iko vile. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tujivunie timu yetu kwamba ndani ya miezi 3 tumefanya transformation kubwa ya kikosi, tuna benchi bora, tuna wachezaji bora, discipline, wanajituma uwanjani. Sisi tuhanikize, tuwashangilie. Haya mengine haya wawachie uongozi. Kwa sababu pia wakianza ghadhabu kurusha manini na nini tunapigwa fine. Juzi tumelipwa pale milioni 10. Watu wamekasirika kule Mwanza wakaanza kurusha maneno tukapigwa milioni 10. Sasa ile pesa ambayo ilikuwa tupeleke kwa wachezaji tunaenda kulipa nini? Fine. Kwa hiyo hii timu itazidi kuwa bora zaidi. Na hata juzi pale nilikuwa najiuliza hivi dakika 20 za mwisho zile ingekuwa hapa nilikuwa Kibasawala afu anaingia Ino Loemba. Kwa balaa kabisa ile. Hatari. Zile dakika 20 hivi ningeona hapa nasimama Kibisawala na Loemba. Ningeenda kuchukua kwanza kahawa, chai nianze kunywa kwanza kabla mpira hujachezwa. Lakini hatukuwa na hiyo, tulifanya sababu moja tu na nini, lakini bado timu iliweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo sisi unajua nikwambie kitu kimoja. Hatujapata mafanikio kwa miaka 4. Lakini support ya nchi hii ya wana Simba ni kubwa sana. Simba ni wengi sana. Na mwaka huu Simba itakuwa na miaka 90. Simba 90. Simba 90. Tutakwenda kufanya shughuli kubwa sana Simba 90. Na mambo makubwa sana. Unajua rangi nyekundu ni mamlaka. Kwa yoyote anajaribu kuidumisha rangi nyekundu hawezi. Naomba niwaambie, Simba inaenda kuwa klabu kubwa sana. Bodi tuna mipango sana. Zinapigishwa maneno hivi nini. Bwana, mimi Magori hapa Murtaza Mangungu na bodi na CEO tuko imara. Tuko imara kweli kweli. Na sisi tunatengeneza timu imara ya mpira. Na tayari tumeshaanza usajili wa kuimarisha timu yetu Juni, Julai. Kwa hiyo make no mistake, hii timu ni timu ya watu, timu isiyo na siasa, timu isiyo na makando kando. If you want football, njoo Simba. Finished. Period. Sawa jamani? Okay. Kwanza DAMARO inarudi kweli. Kuna watu wanagusa nini? Kwanza naomba niombe kitu kimoja. Maana kama kwa watu wanapeleka kama ni issue ni Singida, ni Singida, ni Singida. Leo hii ukinunua mali ya mwizi inakuwa mali ya wizi inakuwa halali. Yaani wewe useme bana, mimi hapa hii gari nimenunua kwa fulani, nimenunua kwa Hamedi. Mwenye gari anaichukua ichukui. Kwa nini? Kama hukufanya due diligence. Yaani hiyo sio excuse my brother. Yaani unataka kusema eti kwa sababu huyu mimi nilichukua mimi msajili mzawa. Hey. Hiyo is not an excuse. Mimi kwa mfano yule nisingeweza kumchukua mimi kama mzawa kwa sababu nilijua kabisa hii kitu haiko sawa. Hata wenyewe kwa chini wanajua haiko sawa. Unafikiri hawajui kama haiko sawa? Wanajua haiko sawa.
Wanajua kabisa hii kitu si sawa. Na ndio maana FIFA Connect ni system local. FIFA Connect. TMS sawa ndio international. In fact International Transfer Matching System, ITMS. Alafu kuna domestic ndio hizi FIFA Connect. Sasa kwa sababu yuko Tanzania, walichofanya wamemuingiza tu Tanzania, wakamuunda Tanzania pale, wakamuingiza Tanzania. Sasa wanamuundaje? Ndio tunaona pale kuna FIFA ID. Kwa sababu FIFA ID ya kwanza anayo, lakini wakitumia ile tayari inafanyaje? Tatizo. Tatizo. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo hizo hoja nyingine nimeisikia au hii wewe ukikamatwa na mali ya wizi haina utetezi. Oh, mimi nilinunua kwa fulani, ndio ulinunua kwa fulani. Kwani ukujiridhisha? Ukisamea sana utanyang'anywa hiyo mali, sasa basi wewe potelea. Vinginevyo utashtakiwa wote kwamba mmekoluji. Utajuaje kama mlikoluji na ulikuwa unajua? Watu wangapi hapa wana kazi yao ni kununua spare za wizi? Anatuma watu wanaenda kuiba kule, wanaletea, si ndio ilivyokuwa? Basi ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sio utetezi huo. Sawa bwana. Ila uwanja nimesema ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliuleta kujaribu kutanzua mkwamo wa transformation, alisema Bunju wawekeze pamoja kati ya mwekezaji na klabu. Sasa klabu ina landi. Landi ina value yake. Anayekuja kuweka pesa inakuwa na value yake. Sasa mara nyingi na value inakuwa 20%, 25%, 30% kutegemea na eneo. Unajua kuna ardhi ina thamani kubwa sana. Ukienda kwa mfano City Center, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda sijui pale Msimbazi pale, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda Masaki, thamani ya ardhi. Sasa hii ni proposal amefanya. Sasa tutakaa na sisi kwenye bodi tutaona je, ardhi thamani yake ni kweli 20%, 24%, 30%. Kwa hiyo ni uwekezaji kwamba mwenye ardhi atakuwa na pasenti ndogo kwa sababu hawekezi kitu, aliyewekeza pesa anakuwa na pasenti kubwa. Lakini ni majadiliano, ni mapendekezo yake, sio kama ndio imepitishwa. Tutajadili, tutaona kipi ambacho kinafaa. Sawa bwana. Haya.
Jamani, asanteni.
Nafikiri tumemaliza.
Tumemaliza.
Yeah.
Nashukuru.
Mmeshiba mambo ya Damaro eh? Kwa sababu sasa huyu mchezaji ni kama historia yake imekufa pap, ni kama ameanza upya. Sio kama unaelewa? Na ndio maana amepewa FIFA ID mpya. Yaani sasa leo sijui tusemeje, sijui mchezaji. Yaani mchezaji mpya kabisa, kwa mfano anasajili wa under 20, hajakuwa hajasajili kokote. Sasa anapewa nini? FIFA, kwenye FIFA Connect ID mpya. Ndio anaingia sasa kwenye mfumo. Mmenielewa?
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kusema kwamba tatizo limeanzia kwa walioruhusu mchezaji kucheza,
Manake
Wapi?
ina maana TFF.
Of course ndio maana tumepeleka malalamiko.
Kwa hiyo tatizo liko pale.
Yeye na aliyesajili wote. We kwa sababu kama meneja wa mfumo wa klabu anatakiwa aseme hapa hii kitu haiko sawa. Yaani meneja wetu pale mimi ajaniambie kwamba bana hapa inabidi tufanye hivi na hivi na hivi. Nitamwambia, hiyo kitu ya wapi hiyo? Hata sio atamkatalia, hii ni kitu gani hiyo unafanya? Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo haviko sawa. Google hapo, Google kwamba je, does a player allowed to have two FIFA ID? Google hapo. Umegoogle? Sema haiwezekani eh?
haiwezekani hiyo. Sasa ndio nataka manake Mohamed Damaro hatambuliki kwenye usajili wa kimataifa
Kimataifa vipi? Sijakuelewa.
wa FIFA. Maana unasema kwenye utambulisho wa FIFA hajaingizwa, ameingizwa kwenye FIFA Connect ambao ni domestic.
Jamani, yaani mchezaji akishakuja Tanzania, sawa, anatambulika anacheza kwenye association ya Tanzania. International Transfer Certificate ITC Inamuhamisha kutoka nchi yake, association yake aliyokuwa anakuja association ya hii. Na siku akiondoka hapa, anatakiwa ahamishwe kutoka hapa kwenda nchi anayoenda. Sasa kizungumkuti kikubwa kitakuja siku Damaro anataka kuhama kutoka Tanzania kwenda Egypt, hawawezi kumhamisha kama Mtanzania, itakuwa hakuna matching. Na kama nyinyi ni waandishi wa uchunguzi, chunguzeni Josephat Bada alivyohama kwenda Algeria. JS Kabylie ameenda kama nani? Mmechunguza? Yule si Mtanzania. Je, amehamaje? And why?
Chama,
Yes.
adhabu ambayo utaipata klabu ambayo inamtumia mchezaji Damaro ni kama ipi ikifika hivi?
Ah, mimi sio jaji. Mimi sio jaji.
Kwa ubobezi wako umekaa kwenye mpira miaka mingi sana, kwa kesi au hamishi ulizoziona duniani huko, sakata kama hili lina adhabu gani?
Mimi sio jaji. Mimi sio jaji. Mimi sio jaji bwana. Mimi sio jaji. Mimi sitaki kusema hayo kwa sababu watu washaka nikoti, alafu ikitoka tofauti waseme wewe mzali wa muongo yule.
Maana watu ni kama wanaelewa kwamba unataka wakatwe pointi.
Mimi sio jaji. Sisi hii kesi ni kubwa kuliko points.
Integrity.
There's integrity in football. Ni kesi ni kubwa kuliko points hii. Kwa nini hamulioni hapa kuna unfair treatment? Kwa nini kwamba vilabu havilingani? Hilo kwa nini hamulioni? Kwamba kuna namna fulani kumbe mtu anaweza kupewa uraia tu akaja kucheza mpira tu wakati kanuni zinasema mzawa. Kwa nini hamuoni kama hii kitu sio fair kwa vilabu vingine? Kwa nini mnakimbilia hivyo tu? Kwa nini hamuoni kwamba hii na hii nakwambia, haki nakwambia, ingekuwa Simba ndiye na mchezaji wa 13, mnajua kitu ambacho ingekuwa? Si watu wangeshafika Ikulu. Ingekuwa Simba ndiye huyu mchezaji wa 13. Acheni hizo jamani. Yaani Simba yani ingekuwa ndio Simba ina Damaro kama mchezaji wa 13. Nyewe Yesu mnajua kile ambacho kingetokea. This is unfair to football.
Ah, jamani natosha. Asante.